Matukio Live TV habari.
Tulikuwa na mafunzo kuhusu maboresho ya mfumo wa utumaji wa ritani kwa njia ya kielektroniki, yani e-filing system, na tumefanya kwa wafanyabiashara na walipa kodi wa hapa mjini Geita. Nia ya kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uelewa wa pamoja kulingana na mabadiliko ya mfumo huu. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya wameweza kupata mabadiliko ambayo yamefanyika katika utumaji wa ritani zao na kuweza kuangalia ni namna gani huu mfumo utaboresha shughuli zao, na sasa kwa kuokoa muda, lakini vile vile na kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo zinatolewa kwa ajili ya wateja wao.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaingiza jina moja moja, halafu then ndio una upload kwenye mfumo, lakini kwa sasa hivi hakitakuwepo tena hicho kitu. Majina yote tutakapokuwa tunaingia kwenye mfumo, tutakuwa tunakuta majina yote yapo ndani ya mfumo, na kama kutakuwa na mabadiliko, aidha kuongeza mfanyakazi au kupunguza, hapo ndio itatufanya tuweze kurudia tena ule utaratibu wetu wa nyuma.
Kwa mfano tukiangalia swala la manunuzi, wateja wetu au wafanyabiashara walikuwa wanapata changamoto sana, kitu ambacho kilikuwa inapelekea manunuzi mengine kupotea. Lakini sasa hivi mtu anaingia kwenye mfumo, anakuta manunuzi yake, kwa hiyo anajua kile alichokinunua, inaondokana na zile kesi ambazo hapo awali zilikuwepo. Mteja anajikuta kwamba anapofanyiwa auditing na watu wa TRA anakuwa hana manunuzi ya kutosha, unaona. Lakini kwa sasa hivi imekuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo tumelifurahia.